Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo siku nyingine tena tuendelea katika kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni. Leo ni siku nyingine ambayo bila shaka tutakwenda kuangazia miongoni mwa mambo ambayo huenda jamii imegubikwa na kuviringwa navyo, haswa neno bid'a. Bid'a bahati mbaya linatumika bila watu kulifahamu kwa ufasaha wake, lakini leo ningependa kwamba katika kipindi chetu hichi cha Uwahabi Mtandaoni tena tukatazame ni kwa namna gani wana wa vyuoni hasa wema waliotangulia wao wanaelezaje kunako suala zima la bid'a, na vipi salafi uchwara aka Wahabi wao wanaelezaje kunako neno hili la bid'a, na wanaelewa vipi na wanahamasisha vipi katika jamii kunako neno hili la bid'a, na namna ambavyo wao wanavyolitazama na kulieneza kwa watu na katika hali ya namna gani. Basi mimi bila shaka nikwambie tu na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali anakwenda kuungana hivi punde ili kwenda zetu tukalitazame sala hili na kwa ujumla wake tupate ufasaha wa hili neno na tuweze kuacha akili zetu huru ili kupata yale yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, kama nilivyokuambia kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni tutakwenda kuliangazia hili neno bid'a, namna ambavyo linavyochukuliwa na kubebwa na namna kulibebwa na hawa masalafi uchwara aka mawahabi, lakini pia tutazame na namna zile madhahibu manne ambavyo namna walivyoieleza neno bid'a, na wewe hapo ulipo natakiwa uwe wapi ili uwe katika misingi iliyokuwa salama, misingi mizuri, lakini pia misingi ya soto aljamaa, ili kuweza kunusurika na genge ambalo huenda likakutoa katika dini na kupeleka katika mfumo wao ambao ni wa kimshahara mshahara tu, ili kuweza kutetea majambo katika hali na moja ama nyingine. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, leo nina sakati la kwenda kutazama namna ambavyo neno au matumizi ya neno bid'a na namna ambavyo watu wanavyolitazama na kulichukua hasa katika mitazamo ambayo imetofautiana kidogo, ikiwemo masalafi uchwara ambavyo namna ambavyo wao wanavyolitumia neno bid'a, kwa maana limekuwa kama ni neno ambalo halina uchanganuzi, halina upambanuzi, lakini pia neno ambalo lilivyokaa maanake kwao linatosheleza kwa kila kitu.
Yalla. Sah. Bid'a sah. Sah.
Sasa mimi ningependa tuanzie hapa kwanza, kabla ya kutazama wanavyuoni wanasemaje, nataka tusikize klipu hii, huenda ikatupa mwongozo wapi tunaelekea, kisha baada ya hapo tukasikilize wana wa vyuoni wao wanalizungumziaje neno hili bid'a kwa ujumla wake.
Sah. Sah.
Hebu kidogo tumia akili yako. Dini yangu iniruhusu mimi nimfanyie wema na ihsan asiyekuwa Muislamu ambaye hanipigi vita.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Tumeendelea kumsikiliza mwamba huyu Sheikh Yusuf Abdi ambaye bila shaka mimi binafsi namkubali sana katika da'wa yake.
Naam.
Mwamba huyu yeye alikuwa ni mushaddidi, yani ni mtu wa misimamo ya hovyo hovyo, lakini baadaye akaacha akili yake huru, akabaini ikiwa dini yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwafanyie wema wasiokuwa Waislamu ambao hawatupigi vita, yani wafanyie wema watu ambao tumekhtilafiana nao katika sala zima la kiaqida na kiimani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema maadamu hawajawapigeni vita, hao wafanyieni wema, hao kaeni nao, hao zungumzeni nao, hao fanyeni nao kila aina ya muamala unaokubalika kisharia.
Wema.
Kaeni nao, wafanyieni wema katika hali za namna hii. Haya ni maneno anasema mwamba huyu Sheikh Yusuf Abdi, baada ya kuacha akili yake huru.
Huru.
Baada ya kuacha akili yake huru akayabaini haya. Sikiliza maajabu na mshangao wake, naye anakuzindua wewe ulio katika genge hilo la usalafi uchwara aka Uwahabi, ambaye unaambiwa umemezeshwa ukameza na wewe ya kwamba usikae na mtu ambaye wao hawa wanamwita kwamba ni mtu wa uzushi, mubtadi, usikae nao, usikizi. Yani ni hatari sana. Tutakuja kuona kupitia katika tabu lao hili la Barbahari. Twende sambamba tumsikilize mwamba ili tuingie kwa Barbahari. Msikilize namna ambavyo jinsi wanavyopeana matango pori alikuwa hatari kabisa. Sikiliza.
Asiyekuwa Muislamu ambaye hanipigi vita. Tofauti yangu mimi na yeye ni tofauti ya nini? Ya kifiqhi, ya kifuruu, ama ya kiakida, ama ya kiimani,
Taib. Hapo mwamba anasema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitaji tuwafanyie wema, je, tofauti baina yetu sisi na wale ambao wasiokuwa Waislamu, tofauti yetu ipo katika nini? Ni tofauti ya kifikihi au ni tofauti ya kifurui kwa maana matawi ya dini, au ni tofauti ya akida yenyewe kabisa, kwa maana wao wana akida yao na Mungu wao, na sisi tuna akida yetu na tuna Mungu wetu. Ikiwa kama tofauti yetu ni ya kiakida, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwafanyie wema. Vipi sasa kumfanyia wema Muislamu ambaye wewe umehtilafiana naye kimitazamo? Haya ni maneno makubwa sana, ni maneno ya mtu mwenye akili kubwa sana, na ni maneno ambayo yanataka uache akili yako huru, ndipo utabaini uhalisia na ukweli wa mambo. Bali wataobaki katika genge la usalafi uchwara ni wale ambao wamefungwa fungwa akili zao, wakamezeshwa mezeshwa utopolo huo wa usalafi uchwara, na wao wakaumeza bila kutafakari, bila kutumia akili zao, bila kuacha akili huru. Katika genge la usalafi uchwara aka Uwahabi, atabaki yule ambaye ameviringwa katika akili yake, na atabaki yule ambaye amemezeshwa matango pori ambayo hana fursa wala uwezo tena wa kuchanganua kupitia katika akili yake. Mwamba akatazama akaona hii si haki. Sikiliza sasa,
ama ya kiimani, ya kiimani. Maadhalik, pamoja na hivyo Mungu anaambia mimi Muislamu mtendee wema, kisha wewe wajaniambia mimi ndugu yangu Muislamu asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, asali swala tano na mimi, tuelekea kibla, twafunga Ramadhani moja, twenda haji, twafanya yote pamoja, ila tu yeye mfungo sita kusoma maulidi. Waniambia mimi wewe, huyu usimtendee wema, huyu salamu yake usiitikie, huyu si ndugu yako. Waislamu hamjaona kuwa hizi ni njama zimepikwa na maadui ili kutufarikisha sisi kama umma? Haya si mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, mwamba amemaliza kwa maneno magumu kabisa. Anasema alafu itokee wewe hapo ulipo unanihamasisha mimi kwa ndugu yangu Muislamu ambaye anatoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ambaye tunasali swala tano kama mimi ninavyosali, tunakwenda haji kama yeye, kama mimi ninavyokwenda, lakini uniambie hakuna haja ya kumsalimia mtu huyo, lakini kadhalika hakuna haja ya kukaa naye mtu huyo, kwa sababu tu ukifika mfungo sita eti yeye mtu huyo anasoma maulidi, basi huyo ni mtu wa bid'a, usikae naye.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maulid
Hivi kweli jambo hili linaingia akilini? Ndipo Sheikh Yusufu Abdi akatafakari kwa kina, akachanganua kwa mujibu wa namna mambo yalivyo, akabaini sio haki na hakuna mafundisho ya Mwenyezi Mungu wala ya Bwana Mtume yanayofundisha uozo wa namna hiyo unaopandikizwa katika genge hili la usalafi uchwara.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana utaona hawa masalafi uchwara wanafundishana vitu vya hovyo ambavyo katika dini tukufu havimo kabisa katika hali za namna hiyo. Shekhe alipotambua hili akaacha akili yake huru, akasema hii sio haki na sio sawa, na yeye akaamua kulisapia. Wanamtukana wahuni wa kisalafi uchwara kwa sababu yeye katoka katika kule kuvizwa akili. Yani hawa jinsi walivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan wana mbinu au tekniki ambazo wanazotumia.
Yallah.
Mojawapo ni kufanya ilghaul uqul, kwa maana kuwapumbaza akili wale wafuasi wao. Katika kauli za kuwapumbaza akili ni zile ambazo watataka kwamba fulani asisikilizwe, wabaki wanasikilizwa wao tu.
Wao tu.
Hii ni kuwapumbaza watu akili ili wasije wakaamshwa. Lakini jambo la pili wanasema fulani anatumia akili badala ya kutumia nasi. Hizi ni kauli za kuwafunga watu akili.
Akili.
Maana yake wafungwe akili wasiwe wanatafakari tena, yaani kile wanachomezeshwa na wao ndio wameze hivyo hivyo bila kutumia akili, bila kutafakari, jambo ambalo Sheikh Yusuf Abdi amesema haiwezekani.
Hivyo hivyo.
Mimi ni mtu mwenye akili, lazima akili yangu ifanye kazi.
Tayib. Nifanye kazi.
Kama wale ambao tunatofautiana wanaabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Mungu anasema bado wafanyieni wema. Vipi kwa hawa ambao tunaswali pamoja, tunaelekea kibla kwa pamoja, tunafunga mwezi wa Ramadhani kwa pamoja, tunakwenda haji kwa pamoja, alafu wewe unakuja unasema huyu usikae naye, huyu usizungumze naye, na salamu akikupa usijibu, usiende kumzika, hakuna kuoa kwake wala asioe kwako, msikitini kwake usiende. Hivi yanaingia akilini masala haya? Atabaki na fikra hizi yule ambaye amepumbazwa akili yake na akili yake ikaviringwa viringwa na kuingizwa matango pori. Mwamba akaamua kuachana na hili. Na unajua ni kwa sababu gani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Ya Allah.
Ni kwa sababu hii hapa mkononi mwangu ninacho kitabu hiki Sharhu Sunna. Hiki hapa Sharhu Sunna, kitabu cha Barbahari.
Barbahari.
Sikiliza maneno ndio utabaini sasa ule uozo unaopandikizwa katika vichwa vya hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Masalafi uchwara.
Barbahari huyu muuza dawa anasema katika kitabu chake hiki ukurasa wa 377 anasema wa idha raaita rajula mujtahidan fil ibadati mutakashifan muhtariqan bilibada sahiba hawa fala tajlis ma'ahu wala tasma' kalamahu.
Saba.
Haya ndiyo maneno wanayomezeshwa hawa masalafi uchwara aka mawahabi, maneno ambayo hayaendi sambamba na Qur'ani na wala hayaendi sambamba na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Uchwara. Mawahabi. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza vizuri haya maneno, alafu amka ndugu yangu. Hawa wapo katika tenda maalum kwa ajili ya kunusuru mishahara, hawapo kwenye dini kabisa hawa wahuni wakubwa hawa.
Mshahara.
Sikiliza maneno haya, anasema Barbahari, wa idha raaita rajula, pindi ambapo utapomwona mtu mujitahidan, mtu huyo anajitahidi sana fil ibada, katika kufanya ibada, tena mutakashifan, na ni mtu ambaye anadumu katika kuifanya hizo ibada, muhtariqan, lakini kadhalika ni mtu ambaye anapambana sana katika kufanya masala bil ibada, masala ya kiibada. Lakini sahiba hawa, huyo ni mtu wa matamanio. Kwanza hapa jiulize swali, inawezekanaje akawa mtu yeye ni mujitahid sana katika masala ya kiibada, anafanya ibada sana, tena anafanya ibada kwa utaratibu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Sana.
Swala tano anatekeleza, haji anakwenda, zaka anatoa, sadaka anatoa, lakini yale mazuri mazuri ya kiibadat yote anafanya huyu mtu huyu, lakini eti huyo anakuwa ni sahibu hawa, ni mtu mwenye matamanio. Inawezekana kweli?
Haiwezekani Sheikh.
Dhiddani la yattafiqan, siku zote vinyume viwili huwa havikubaliani. Ukiona mtu anafanya ibada, basi kadhalika matamanio na maovu huwa yanakaa pembeni.
Maovu yanaondoka.
Anakuwaje mfanya ibada alafu wakati huo anafanya maovu? Inawezekanaje mambo ya namna hii?
Haiwezekani Sheikh.
Hii ni hatari sana.
Tena ikaenda mbali, amejitahidi.
Tena anafanya maovu kwa kukusudia na makusudi. Mtu anayefanya ibada huwa hawi hivyo.
Sahihi.
Cha ajabu, katika darsa lililopita tuliona kwamba yeye anasema mtu akiwa mshenzi anafanya mambo ya ufejuri, ufasiki na nini, lakini mtu wa sunna.
Lakini
Yani vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Akiwa ni muovu, ni mtu mfejuri, hawezi kuwa na sunna huyo mtu. Huyo mtu anakuwa na maasi tu.
maasi tu.
Na akiwa ni mtu wa ibada, basi anakuwa ni mtu wa ibada. Ndivyo inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Sahiba hawa fala tajlis ma'ahu. Sikiliza sasa, anatoa maagizo Barbahari. Barbahari anasema huyu mtu akiwa anafanya ibada, ana juhudi kubwa katika sala zima la kiibada, lakini mtu huyo ni mtu wa hawa, wa matamanio. Fala tajlis ma'ahu, usikae naye. Ndo haya wanaofundishana.
Usikae naye. Wala tasmaa kalamahu, na wala usisikilize maneno yake.
Maneno yake
Haya ndo mambo ambayo wanaofundishana wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi.
mawahabi.
Na wewe hapo ulipoamka ndugu yangu, sikiliza jinsi wanavyofungwa akili zao. Usikae na huyo mtu. Unajua kwa sababu gani? Ukikaa na yule mtu atakuonyesha haki na kuonyesha njia iliyo sawasawa.
Sahihi.
Kwa hiyo utatoka katika hili genge la kimshahara na genge litapoteza mwelekeo. Kwa hali hiyo wanafungwa akili na kupigwa pini. Msikae na mtu huyo wala msimsikilize mtu huyo, msimsikilize mtu huyo. Haya sio maneno ya Mungu wala sio maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu, ni maneno ya Barbahari muuza dawa huyo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barbahari.
Haya, sikiliza, anasema fala tughtarra bikauni lmubtadii yadhharu tanassuka walibadata wazuhda watakashufa. Anasema na wala usipumbazwe kwa kuwa huyu mubtadi, mtu mwenye uzushi, yadhharu tanassuka, anadhihirisha masala ya kiibada. Usidanganywe na yale masala yake ya kiibada anayofanya mtu, wazuhuda, na masala ya kicha Mungu anayofanya mtu. Usidanganywe na masala yale ya kicha Mungu anayoyafanya mtu, watakashufa, na masala ya kushikamana na ile ambayo iliyo haki. Usidanganywe katika hali za namna hiyo. Wayusalli billaili, na wala usidanganywe na mtu anayeswali nyakati za usiku, maadama annahu indahu hawa wa bid'a, kwa maadamu mtu huyo atakuwa na matamanio na bid'a. Yani mtu anafanya ibada za kila namna, anashikamana na khairati, lakini huyo ni mtu wa matamanio na ni mtu wa bid'a.
Ni mtu wa bid'a na ni mtu wa bid'a.
We ushtuki ndugu yangu, ndio haya wanaopandikizwa hawa masalafi uchwara. Na haya wanafanyaje? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wao wanakwenda vijijini huko, maporini huko, wanachukua wale vijana wenye uelewa mdogo, wanawaleta mjini, wanakuja kuwapandikiza matango pori haya.
Yallah. Mdogo.
Wewe unafikiri hawa wanakuwa katika hali ya namna gani?
Ana meza tu.
Wanameza haya matango pori. Na ukimwona yoyote ambaye yeye ni salafi uchwara lakini ni mtu wa mjini, fahamu kabisa huyo ndio mtaalamu wa mipango yenyewe ya kujipatia hela. Yaani ukiona yeye ni salafi uchwara, kazaliwa mjini, kakulia mjini, kasomea mjini, alafu akawa salafi uchwara, amini usiamini, yeye ndio master plani ambaye anatengeneza plani za kupata fedha kupitia hawa vijana ambao anawatoa vijijini wasio na uelewa wala wasio na maarifa.
Afu yuko kakulia mjini. Master plan. Fedha.
Wewe utatambua hilo. Tazama masalafi uchwara wengi, Sheikh, asili yao sio mijini, asili yao ni kutoka porini.
Toka porini.
Na ukiwakuta wale masalafi uchwara asili yao ni kutoka mijini. Hawa ndio wenyewe viongozi wenyewe, master plan ambao wanatengeneza plani hizo.
Viongozi wa
Kwa hiyo lazima watu washtuke katika hili genge la usalafi uchwara aka Uwahabi, ya kwamba ni genge maalumu kwa ajili ya kuwaingizia pesa wale wakubwa wao.
Wahabi
Kuwa makini sana. Sasa sikiliza haya maneno. Hivi kweli kwa wewe mwenye akili sawa sawa unaweza ukaongopewa na maneno ya namna hii kwamba mtu ni mcha Mungu huyo usikae naye, alafu anakuambia yule shoga, basha, mwenye kufanya matendo machafu, huyo ndio mtu safi, mwizi, tapeli wa imani za watu, kwamba huyo ndio mtu safi, kaa naye kwa sababu hakuna tatizo katika hilo.
ni hatari sana. Mwizi, tapeli, kae na ambatana naye.
Wewe ushtuki kama ni mpango mkakati kama alivyosema Sheikh Yusuf Abdi hapa.
Alafu leo mcha Mungu hafai kukaa naye, asisikilizwe, wala huyo mtu usisubiane naye kwa chochote.
Aiwa, angalia naye sah, hii ni hatari sana.
Lakini mashoga safi tu.
Kaa nao, piga nao stori, kila kitu fanya nao, lakini kadhalika kwa wale watu wacha Mungu, achana nao, hawa ni watu wa hawa. Subhanallah, nyinyi masalafi uchwara mtakwenda motoni nyinyi msipoacha ulaghai wa kulaghai watu na uongo kuwaongopea watu na utapeli kuwatapeli watu imani zao katika hali za namna hii.
Watu
Huu ni mpango mkakati kama alivyosema Sheikh Yusuf Abdi. Kasema mambo dhahiri kabisa, ni mpango mkakati wa maadui kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuwa katika, wanafarakanishwa Waislamu, wanagombanishwa Waislamu, wanaletewa mizozo Waislamu.
mkakati wanaofarakani.
Ni mpango mkakati wa hawa wahuni wa kisalafi uchwara, wametumwa kwa lengo la kuyafanya haya. Kwa kweli hali inatisha. Tabu ili hapa la Barbahari ndio linaeleza masala haya. Angalia balaa, anasema fala tatasahal, fala tatasahal fihi, na wala usiregee kwa watu hao. Yani watu wanaofanya ibada usikae nao.
Tena ibtaidi anhu ghayata alibtiadi, jiepushe naye mtu huyo ambaye anafanya kila aina ya ibada lakini anaonekana kwamba ndiyo mtu wa bid'a.
Bida.
Angalia hatari matamanio, yani mtu mujitahidi katika ibada lakini ni mtu wa bid'a.
Na mtu wa matamanio, anaonekana mtu wa matamanio. Chana.
Subhanallah. Hii aya ndo anaopandikiza katika vichwa vya wafuasi wao masalafi uchwara aka mawahabi.
Uchwara Mawahabi.
Haya tena ujiepushe ghayatal ibtiadi, kaa nao mbali sana, wape distance nyingi kabisa, kaa nao mbali kabisa. Haya ndiyo mafundisho wanayopeana.
Peana.
Ndio maana leo utaona kutana na salafi uchwara, ukimsalimia haitikii. Umepata na msiba haji, una harusi haji, na hata yeye akiwa na harusi hakuiti.
Haji.
Kwa nini?
Sasa juzi.
Kwa sababu kwamba kaisha pandikizwa ya kwamba wale ni watu wa bid'a.
Bida.
Maskini. Katika kitu ambacho nawahurumia sana hawa ndugu zangu hawa ni hili neno bid'a. Inaonekana toka wakati wa Mtume mpaka sasa wanavyuoni wamelifundisha sana hili neno, hasa salafu salih wamelieleza kwa ufasaha neno hili, lakini mpaka leo inaonekana masalafi uchwara hawajajua mafuhumu ya neno hili ni nini, maana ya neno hili ni nini, makusudio ya neno hili ni yepi, lakini kadhalika hata migawanyo ya neno lenyewe hawajui kabisa.
Ni nini?
Hichi ndo kitu ambacho utabaini hivyo, na ndo maana Sheikh Yusuf Abdi alipobaini ya kwamba watu wana upungufu wa kujua haya, akaona hakuna haja katika genge hili la watu wahuni kwa kiwango hiki. Sasa kweli inawezekana ikawa dini ndo namna hii, dini ya wale ambao wacha Mungu ndio watu wa kuacha, yani wa kuwafukuza, ni watu wa kuwakimbia, kukaa nao mbali, watu wacha Mungu.
Yaani kukaa nao mbali.
Lakini wale watu waovu, watu washenzi ndio watu wa kukaa nao karibu.
Bila kukaa nao.
Dini inaweza ikawa hivyo kweli?
Hapana. Mpango.
Huu ni mpango mkakati. Kwa hiyo ni hatari sana sana sana. Hawa bila shaka hawalitambui hili neno la bid'a, hawalitambui kabisa.
Bida.
Na ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Afai al-Yahudi, joka la Kiyahudi, waliteua maneno 19 ambayo kwa maneno hayo wakasema ya kwamba watayatumia maneno hayo kwa lengo la kuwapoteza Waislamu na kuwavuruga vuruga Waislamu na kuwakatakata vipande vipande Waislamu. Maneno 19.
19.
Lakini katika hayo maneno 19 neno mojawapo ni hili neno la bid'a.
Bida.
Yani bid'a linatumiwa kwa kuwapasua pasua Waislamu kama jinsi ambavyo linavyotumika neno la sunna, tofauti na namna lilivyotumika wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Waislamu sallallahu alayhi wasallam.
Mtihani mkubwa. Sasa hii bid'a ni nini? Kwanza tuitazame kutokana na madhahibil arba'a, kwa maana madhhabi yale manne ya maimamu wanne, wao wanasemaje katika hili suala la bid'a?
Manne yanasema wanne. Bida.
Ili hapo sasa, wewe ndugu yangu, acha akili yako huru, ondosha mihemko, tuliza akili kwa ufasaha, alafu tafakari mwenyewe katika genge hilo la usalafi uchwara.
Salafi uchwara.
Je, haya tunayoyasema utabaini mambo makubwa kabisa katika hili. Sikiliza, tunaanza kwanza na taarifu albid'a, definition ya bid'a.
Bida. Bida.
Bid'a ni nini? Hapa taitazama kwa haraka haraka, lughatan wa istilaha, kwa maana kilugha na kiistilahi.
Na kiistilahi
Unaposikia neno bid'a kilugha, ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqi, ni jambo ambalo lilozushwa ambalo halina mfano kabla ya kuzushwa hapo, halijawahi kuwa na mfano kabla ya kuzushwa hapo.
na mfano kuzushwa hapo
Manake ndo mara ya kwanza linaanzishwa hapo, ndio linaitwa neno bid'a.
ndo bida. Bida.
Hii ni lugha. Haithu yuqal, husemwa hivi, jitu bi amrin badii, nimekuja na jambo la uanzilishi, yani ambalo nalianzisha. Jitu bi amrin badiin, nimekuja na jambo la kuanzisha, yani jambo lake la kuanzisha. Haya, ai muhdathin, maana yake jambo lenye kuzushwa, ajibin, tena la ajabu, lam yu'rafu qabla dhalika, halijawahi kutambulika kabla ya hapo.
Hapo.
Hiyo ndiyo maana ya bid'a Lughatan, kilugha.
Sasa shekhe, mimi hapo bado nina swali kidogo, kwa sababu kuna tunasema kwamba kilugha tunasema kwamba ni kitu ambacho kinazushwa, ambacho hakijapatwa mfano wake.
Naam, sah. Sahih, sahih.
Sasa kama ndivyo ilivyo, naamini kwamba dini yetu hii ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu kila kitu kimekwisha kiweka, kipo kwenye utaratibu wake.
Sah, sahih. Tayib, mahala pake sahih. Tayib,
Sasa ni kwa namna gani ili watu wapate kubaini kwamba kilugha kwanza, ni kwa namna gani kitu kinawezwa kuzushwa kikawa hakina mfano wake?
sahih, sahih. Sahih.
Ndani ya hayo nataka kufahamu hivi kwamba tuna taasisi leo, kila taasisi ina jina lake.
Sahih, sahih.
Hii taasisi, jina la taasisi limeliloanzishwa, kila mtu kwa namna yake na katiba yake na mwenendo wake.
Naam, sahih, sahih, sahih.
Hii inaingia katika bid'a ya kilugha ya kilugha.
Ni bid'a, ni bid'a ya kilugha. Na hayo uchambuzi na ufafanuzi wa hayo na kuja nao hapa mbele ndio utakuwa mtamu zaidi.
Ala.
Utapoanza kuwatazama wale mabwana wakubwa ndio itakuwa raha zaidi katika kulijibu hili swali ambalo umeliuliza. Sasa wa fi shar'i, na katika sharia, yani hii bid'a katika sharia ni nini? Almuhdathu alladhi lam yanus alayhi alquran wala jaa fi sunna, ni kile kitu ambacho kimezushwa. Alladhi lam yanussa alayhi alquran, ambacho kitu hicho haikuweka nasi ndani ya kitu hicho Quran. Qurani haijakisema kitu hicho, lakini kikazushwa. Wala jaa fi sunna, wala hakijaja katika sunna, kama dhakara dhalika al-lughawi al-mashhur, kama jinsi ambavyo alivyotaja mtaalamu wa lugha ambao ni mashuhuri sana, anaitwa Al-Fayumi katika kitabu chake Al-Misbahul Munir. Mwamba huyu katika neno badaa au bid'a, wa dhakara dhalika aidha al-Hafidh al-Lughawi Muhammad Murtada Az-Zubaidi fi Taji al-Arus. Katika Taji al-Arus mwamba huyu naye akaeleza fa fi al-Misbah al-Munir. Ukienda katika kitabu Misbahul Munir hasa katika ukurasa wa 138 utakuta abidaa Allahu ta'ala al-khalqa ibda'an, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanzisha viumbe, kuanzisha kweli kweli. Ai, maana yake khalaqahum la ala mithalin, Mwenyezi Mungu ameumba bila ya mfano.
Mfano
Kabla ya hapo hawakuwa, yani hakuna kwamba kiumbe alikuwa na mfano huo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mathalan mwanadamu.
au
Kabla ya kuwepo mwanadamu hakukuwa na kiumbe chenye mfano wa mwanadamu.
mwanadamu
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ndio inaitwa neno bid'a, kazushwa, kwa sababu hakukuwa na mfano kabla yake wa namna alivyo katika hali za namna hii. Hii ni katika masala mazima ya kilugha. Wa bid'atu wa abid'atuhu istakhrajtuhu wa ahdathtuhu, katika kwa mujibu wa wataalamu wa lugha. Na ukienda katika Mujamul Wajiz pia utakuta masala yamekwenda katika hali za namna hiyo. Sasa nende haraka haraka. Aqsamul bid'a, migawanyo ya bid'a.
ya bid'a
Qala an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi fi kitabihi, katika kitabu chake. Sababu ya kuyataja haya nataka wewe hapo ulipo ndugu yangu utafakari kwa kina, na hasa tafakari katika genge hili la masalafi uchwara aka mawahabi. Wallahi utabaini hawa masalafi uchwara aka mawahabi mpaka hii leo hawajajua nini maana ya bid'a, hawajajua nini maksudi ya bid'a, hawajajua migawanyo ya bid'a wala mafuhumu ya bid'a, hawajajua kabisa. Ni watu ambao hawana wanachojua katika neno hili, ndio maana wanawapandikiza watu yule ni mubtadi wakati katika hali ambayo ukitazama hicho ambacho anachopewa mtu kuwa ni mzushi. Subhanallah, ni mtihani mtupu, ni jambo ambalo lina ikhtilafu za wanawavyoni.
kubwa sana
Limechukuliwa neno la bid'a limewekwa mahala sio pake.
sipake
Utabaini katika genge la usalafi uchwara liko hivyo, ni watu walaghai kupindukia mipaka. Wanachukua neno la bid'a, anapachikwa mtu bid'a ambapo hakustahili kabisa.
Kupewa bid'a. Hawa ni wahuni hawa. Ndio maana Sheikh Yusuf Abdi akaona ili ni genge la wahuni tu wakubwa hawa. Sasa twende sambamba, wewe mwenyewe ukiacha akili yako huru utabaini haya tunayoyasema. Al-Imamu Nawawi anasema katika neno la bid'a, anasema albid'atu bikasri alba'i fi shar'i, bid'a kwa kutia kasra kutia kasra be fi shar'i, katika sharia, hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nako ni kuzusha kile ambacho hakikuwepo katika wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa hiya munqasamatun ila hasanatin wa qabihatin. Anasema mwamba huyo ambaye si mwingine ni Al-Imamu Nawawi, anasema ya kwamba nayo hiyo bid'a imegawanywa katika makundi mangapi? Mawili. Ila hasanatin, kuna bid'atun hasana, kwa maana kuna bid'a nzuri haina shida, wa qabiha, na kuna bid'a mbaya. Hiyo ndio inagombana na sharia. Naelewana vizuri?
Naam.
Yani Al-Imamu Nawawi anasema bid'a zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna nzuri na kuna mbaya. Naona mambo haya. Maana yake mpaka leo hawa masalafi uchwara aka mawahabi hawajajua kama kuna bid'atun hasana na bid'atun qabiha. Wao zote ni qabiha tu, ni hatari sana.
Hatari sana Sheikh.
Ni hatari sana. Cha ajabu sasa katika kusimamia kwamba bid'a zote ni motoni, hata wao wanashindwa kusimamia. Wanajikuta wanafanya mambo ambayo hayakufanywa na Mtume wala hayakuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad Ukiwauliza hili nalo nini, sikiza sana, anatafuta uongo wa mahala pa kutokea, anakwambia ni bid'atun lughawiyya.
sallallahu alaihi wasallam.
Bid'atun lughawiyya maana yake ni si uhuni huo.
Sasa kwa nini uhusishe lughawia wakati tayari unasema kila bid'a ni mbaya?
Na ukimuuliza zaidi atakwambia katika dini, katika dini, katika dini, katika dini. Sasa kuna kitu gani utakitoa kwenye dini? Chochote, hata hiyo spika ulioweka msikitini mwako hiyo, ili iweze kuwa halali au haramu, lazima kwanza tutazame dini inasemaje.
Dini inazungumzaje spika?
Ili iweze kuwa ni halali au ni sunna, lazima kwanza dini ituambie hiyo spika ulioweka hapo inasemaje. Lazima dini kwanza iseme. Kwa hiyo hakuna utachokitoa katika dini. Hakipa. Ukimbana zaidi anakuambia katika ibada, katika ibada, katika ibada. Wao ikifika mwezi 27 28 pale Saudia pamoja na yani pale Makka pamoja na Madina, mwezi wa Ramadhani wakati wanahitimisha Qur'an huwa wanasoma dua khatmi al-Qur'an katika sala ya tarawih. Haikuwepo wakati wa Mtume, hakuna yoyote alofanya katika wakati wa Mtume wala masahaba, hakuna aliyofanya. Lakini wao wanafanya. Je, pale ni kwenye nini? Sio kwenye ibada.
Kwenye ibada.
Papo wanajizima data, wanajitoa akili, wanajifanya kwamba hawaoni hicho kinachoendelea. Ndio walivyo hawa wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi.
Sasa huyu bana anasema Al-Imamu Nawawi kwamba bid'a zimegawanyika, kuna nzuri na kuna mbaya. Mpaka leo masalafi uchwara hawajajua kama kuna bid'a nzuri na mbaya.
Bid'a nzuri na bid'a.
Ngoja nende haraka haraka katika madhahibi al-arbaa. Na kwenda hapa katika al-madhhabu al-Hanafi, madhhab ya al-Imamu Hanafi. Ukizungumzia al-Imamu Hanafi unamzungumzia salafu salihi.
Salafu saleh.
Sasa hapa twende sambamba, ndipo utabaini kabisa madhhabi ya salafu salihi na madhhabi ya masalafi uchwara ni madhahibi mbili tofauti, baina al-mashriqi wal maghribi.
Tofauti.
Msikilize sasa sahibu al-madhhabi, bwana mkubwa madhhabi Abu Hanifa anasema nini? Qala Sheikh Ibn Abidin al-Hanafi fi hashiyatihi, anasema mwamba huyu Ibn Abidin al-Hanafi katika hashia yake juzuu ya kwanza ukurasa namba 376 anasema faqad takunu albid'atu wajiba, kuna wakati bid'a inakuwa ni nini? Ni wajib, ni lazima, ni lazima.
Ni wajibu, lazima.
Kanasbi aladillati liraddi ala ahli alfiraqi dhalla, kama vile kuzichukua dalili na kuwadhihirishia makundi ya watu waliopotea.
Potea.
Hii ni bid'a, lakini ni bid'a ambayo ni ya nini? Ya wajibu, kwa maana ni bid'a ya lazima.
Lazima.
Yani kama vile sisi kuwadhihirishia hawa wazushi wa kisalafi uchwara, kukaa hapa tukachukua zile dalili tukazihusisha kwa ajili ya kuwajibu hawa. Hii ni bid'a, lakini ni bid'a ya wajibu, ya lazima katika hali za namna hii.
Yani kwa ushekhe unataka kutuambia kwamba Kwa mujibu huo tunachukua vile dalili au tunachukua zile alama ambazo zinaonyesha bwana kwa hili na hili na hili kwa ni tatizo.
Taib. Sah. Sahih. Sahih. Sahihi kabisa, naam.
Hii inakuwa ni bid'a
Ni bid'a, lakini ni bid'a ambayo ni wajibu wa sahihi kabisa.
ambayo ni lazima watu waambiwe,
Lakini kadhalika wataallumi nahwi lmufhimi lilkitabi wassunna, lakini kadhalika na kujifunza ilmu ya nahwu, ilmu ambayo inayofahamisha vema watu kuijua Qur'ani na kuijua Sunna. Hii ni katika bid'a ya wajib, bid'a ya lazima, ili mtu ajue vizuri Qur'ani na ajue vizuri sunna ya Bwana Mtume Muhammadin, inatakiwa asome vizuri nini?
lazima. Sallallahu alayhi wasallam. Nah.
Nahwu. Kwa hali hiyo sasa, hii ni bid'a kwa sababu haikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin, lakini ni bid'atun wajiba.
Sallallahu alayhi wasallam. Wajib.
Kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imamu Hanafi, madhhabi al-Hanafiya, wao wanasema kusoma nahau ni wajibu katika hali za namna, ni bid'a, lakini ni bid'atu wajiba, ni bid'a ya wajibu katika hali za namna hii.
Ni wajibu. Lazima.
Sasa shangaa haya masalafi uchwara aka mawahabi, wao wanasema bid'a zote ni nini? Ni haramu.
Ni haram.
Maana yake kuanzia Abu Hanifa pamoja na madhhabi yake wote ni watu wa bid'a kwa mujibu wa hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Bid'a. Wazushi. Mawahabi.
Aushtuki ndugu yangu, huogopi wewe eh? Haya, twende sambamba. Wa manduba, lakini kadhalika kuna bid'a inawezekana ikawa ni nadbu, ni sunna kabisa, kaihdathi nahwi ribatin wa madrasatin wa kulli ihsanin. Anasema kama vile kuzusha, sawa, kuzusha vidato maalum, darasa la kwanza, la pili, la tatu, sawa, na madrasa hizo na kufanya baadhi ya mambo mazuri mazuri, ni bid'a ambayo haikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watu kupata vyeti ni bid'a, haikuwepo zama za Bwana Mtume Muhammadin.
Bid'a.
Lam yakun fi sadri al-awwal, na wala haikuwepo katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kwa kuwa ni jambo zuri hili linafanywa ni bid'atun manduba, ni bid'a ya sunna kufanya hivyo katika hali za namna hii.
Lazima. Sunna tayib.
Hawa masalafi uchwara kwa kuwa wanasema kila bid'a ni motoni, maana yake wanamwambia Abu Hanifa na madhhabu al-Hanafia yote ni watu wa bid'a. Hii si hatari?
Na ikiwa hivyo shekhe, kwenye swala hilo hakuna atakayechomoka kwa sababu wao wana markazi zina hatua zile, wana silabasi ya masomo, wana madarasa yanayopishana.
Naam. Markazi zao wana selabasi ya masomo kabisa. Sahihi.
Je, haya madarasa ndio yanayopishana wameyatoa wapi ikiwa kama sio bid'a?
Bid'a sahihi. Hii ni bid'a, tena bid'a ambayo kwa mujibu al-Hanafia wanasema ni al-mandub, haina tatizo, ni bid'a ambayo ni sunna hii.
Ni safi
Lakini hatari iliyopo sasa kwa hawa masalafi uchwara, wao wanasema bid'a zote ni motoni.
motoni.
Cha ajabu, ndio maana tukasema hata wao hii kauli wanayosema bid'a zote ni motoni wanashindwa hata kuisimamia na wao. Hayo madarasa na hizo maraki zilikuwa kwa mtume gani? Wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaika madarasa? Wewe ni darasa la kwanza, wewe ni darasa, wewe ni ula alidadi, wewe ni thani, wewe ni thalith. Wapi?
Na baada utakhiriji
Na baada ya hapo unapewa cheti, unafanya takhrij, una graduate.
na graduate.
Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya mambo ya namna hiyo? Kwa hiyo ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Lakini kadhalika wa mubaha, kadhalika kuna bid'a ambayo ni mubaha, katawasui bitaladhudhi lmaakili walmasharibi wathiyab, kama vile kutengeneza ladha ya chakula. Kwa mfano leo kuna watu wanakula baga, watu wanakula pizza. Hatuwezi kusema pizza au baga ni haramu.
Sahihi.
Kwa nini? Hii ni mubaha, haikuwepo wakati wa Mtume, lakini kwa sasa ipo.
Ipo
Sasa inakuwa ni bid'a gani?
mubah.
Mubah, ni halali. Haya ni madhhabu ya al-Imamu Hanafi, ndio anasema hivyo madhhabu al-Hanafia. Wao wanasema katika hali za namna wathiab, hata nguo. Leo tuna mavazi mazuri zaidi na yanapendeza, wakati wa Mtume hayakuwepo.
Mazuri
Lakini madhhabu ya al-Imamu Abi Hanifa wanasema hamna tatizo, hiyo ni bid'a, lakini ni bid'a ambayo bila shaka ni bid'a ya mubah, ya halali, haina tatizo katika hali za namna hiyo.
ya mubah.
Haya ni madhhabu ya al-Imamu Abi Hanifa.
Abi Hanifa.
Sasa twende katika madhhabi al-Maliki, madhhabi ya al-Imamu Maliki. Wao wanalijuaje ili neno la bid'a? Alafu pima namna wanavyolijua madhahibi haya na namna wanavyolijua hawa masalafi uchwara. Wallahi ni watu wawili tofauti kabisa.
Tofauti.
Qala Muhammadu Zarqani, amesema bwana mkubwa Muhammadu Zarqani al-Maliki, sawa, katika sharhi lilmuwatta'i juzuu ya kwanza ukurasa namba 238, inda sharhihi liqauli Umar ibn al-Khattabi, wakati akisharesha kauli ya Saidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, pale ambapo aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, ni'ma ya bid'a ni hii niloanzisha, neema ya uzushi ni huu uzushi niloanzisha mimi Umar ibn al-Khattabi.
Radhiyallahu anhu. Ni nilioanzisha mimi
Huyo ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam
Tena kaita ili neno vile vile kwa neno la nini? La bid'a.
la bid'a
Naona mambo hayo. Fasamaha bid'a. Sayyiduna Abi Bakar, Sayyiduna Umar akaita kwamba hii ni bid'a, liannahu sallallahu alayhi wasallam lam yasunna alijtimaa laha, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hakuanzisha mkusanyiko wa sala ya tarawih.
sallallahu alayhi wasallam.
Tarawih kaja kuanzisha Sayyiduna Umar, tena haikuanzishwa katika zama za Sayyidina Abi Bakr ni Siddiq. Zimepita zama zake, zikaja zama za Saidina Umar, ndipo anaanzisha tarawih iswaliwe misikitini, tena nyuma ya kisomo kimoja.
Kisomo kimoja
Hii ni bid'a ameanzisha. Sasa kama kila bid'a ni uzushi, maana yake mnataka kutuambia mpaka Saidina Umar naye ni mzushi na anakwenda motoni.
ni sushi
Ndio wahuni wa kisalafi uchwara jinsi walivyo hawa. Hapa utaona jinsi wanavyokimbia kimbia. Mtume aliswali katika msikiti, aliswali katika jamaa kwa muda wa siku tatu kisha akaondoka. Sasa sunna ni kuendelea mpaka mwezi uishe, au sunna ni kuswali hizo siku tatu alafu muache?
siku tatu, siku tatu.
Jamani, wahuni sana hawa. Wapi Mtume aliposwali hizo siku tatu akasema jamani endeleeni?
Endeleeni.
Kuna sehemu hiyo?
Hakuna,
Yaani jamani, wahuni sana hawa. Ingekuwa kaacha afu kasema endeleeni, ingekuwa ni vizuri. Kauli ya endeleeni hakuna.
hakuna le watu
Hiyo kauli yenyewe siku tatu yenyewe ni ya kuungaunga vile vile, haina uhakika. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Yaani tumeingiliwa na fitna mbaya. Ili genge la usalafi uchwara ni fitna mbaya mno, imekuja kupandikizwa na Mayahudi, lengo kuja kuwatoa watu katika mstari, katika njia iliyokuwa sawa sawa.
katika dini.
Haya, sikiliza sasa, na kwenda mwishoni, ila an qala, mpaka aliposema bwana mkubwa al-Imamu Zarqani, ambayo ni katika madhhabi ya al-Imam Maliki, anasema mpaka alipofika mahala akasema hivi, thumma tanqasimu ila al-ahkami al-khamsa, kisha akasema hizo bid'a zinagawanyika katika zile hukumu ngapi?
Maliki
Tano.
tano
Al-ahkamu taklifia, zile hukumu ngapi?
tano.
Tano. Kwa maana lau kama bid'a itatazamwa ikawa katika mambo ya muharrama, fahuwa haram.
Haramu,
Ikiwa katika mambo ya mandub ya sunna, fahuwa sunna.
mandub,
Ikiwa katika mambo ya mubah, fahuwa mubah.
mubah,
Ikiwa katika mambo ya makruhu, fahuwa makruhu.
makruh,
Na ikiwa katika mambo ya wajib, fahuwa wajib.
wajib.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo bid'a, madhhab ya al-Imamu Maliki nao pia bid'a wakaigawanya katika zile ahkamu taklifia namna tano. Sasa masalafi uchwara wao bid'a ni motoni tu, hawataki kujua bid'a inakusudiwa ni nini, hawana maarifa ya kujua na wala hawataki kujulishwa.
Sasa kama wanaoyafanya wenyewe hawajui kama ni bidaa, watajua mengine.
Tatizo kubwa sana. Haya, twende almadhhabu Shafi'i, madhhab ya al-Imamu Shafi'i. Qala Shafi'i, amesema al-Imamu Shafi'i mwenyewe radhiyallahu anhu, anasema almuhdathatu min al-umuri darban, yaliyozushwa katika mambo yamegawanywa katika sehemu mbili. Al-Imamu Shafi'i huyo anasema ahduhuma, moja kati ya hizo sehemu mbili, ma uhditha, ni yale ambayo yaliyozushwa, yukhalifu kitaban au sunnata, yanayokhalifu, yanakwenda kinyume na kitabu na sunna.
Na sunna
Hili ni kundi la kwanza la yanayozushwa, au atharan, au yakaenda kinyume na athari, kwa maana kauli za masahaba au tabi'i au tabi'i tabi'ina au ijma'an, au ikaenda tofauti kabisa na ijma' ya wana wa vioni.
zushwa.
Fahadhihi albid'atu dhalala, Anasema Alimamu Shafii, hiyo itakuwa ni bid'a potevu iwapo mtu akazusha jambo, jambo lile linakhtilafiana na Qur'ani, linakhtilafiana na sunna, linakhtilafiana na athari, linakhtilafiana na ijma.
Na sunna
Hilo ni bid'atun dalala, ni bid'a ya upotevu.
bid'a tu.
Wathani, ama jambo sehemu ya pili ya hiyo bid'a, ma uhditha min alkhairi, ni ile ambayo iliyozushwa kutokana na nini?
La pili. Bid'a
Na kheri.
na khair.
La khilafa fihi, hakuna tofauti ndani ya hilo lilozushwa katika kheri. Liwahidi min hadhihi, ni min hadha, yani na moja katika hizi vitu vinne alivyovitaja. Ukilitazama lile hilo lilozushwa lina ijmaa, ukilitazama lina sunna, ukilitazama lina kitabu, ukilitazama lina athari.
Tazama lina athari
Likiwa liko hivyo, basi hiyo ni katika bid'atun hasana.
sana.
Fahadhihi, anasema mwenyewe alimamu Shafi hivi, au ikiwa katika mfumo wa hali ya namna hii, muhdathatun ghairu madhmuma, hilo ni uzushi, lakini ni uzushi ambao haukataliwi na sharia na hauna tatizo mtu kufanya. Wanajua hawa masalafi uchwara ya kwamba kuna bid'a ambayo haina tatizo kuifanya na wala na mtu akiifanya anapata thawabu na sio kupata madhambi.
Wajulia wapi? Kuna bid'a.
Wanajua hao, mpaka leo hawajajua na hawatojua, na ni kwa sababu ni watu ambao mulghuna uqulahum, akili zao zimefungwa fungwa, wamepandikizwa uozo wa hali ya juu na uozo umeshamea vizuri katika vichwa vyao.
Wanajulia wapi? Na wala
Maana yake unataka kutuambia sa madhhabu ya al-Imamu Shafii wote ni wazushi na wote wanakwenda motoni.
Kuanzia kwa imamu, yani kwa mtazamo namna ulivyo kwamba kwa mujibu wa wema wetu waliotangulia, maana wote watatu mpaka sasa wanakubaliana kwamba zipo ambazo zikifanyika ni haramu na ni mbaya.
Hatari sana shekhe. Sah. Naam, sahihi.
Wanakubaliana pia zipo ambazo zikifanyika ni safi zifanyike kwa sababu zina natija katika dini, zina natija katika jamii, lakini pia lazima mzifanye ili kupata hicho mnachokitaka katika ufasaha wake.
Hazina tatizo. Sahihi. Sahihi. Sah. Sahihi kabisa. Na hii sasa al-akhi utaipata rawahu al-Baihaqi, ameeleza Baihaqi katika Manaqibi Shafi'i juzuu ya kwanza ukurasa namba 469. Lakini kadhalika ameeleza vile vile Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Hii hapa Fathul Bari ni juzuu ya 13. Niguse haraka haraka tu, juzuu ya 13 ukurasa namba 360, ukurasa namba 368 69. Utapata hizi habari. Mimi nagusa kwa haraka haraka. Qala Shafi'i, anasema al-Imamu Shafi'i, hii ni Fathul Bari, ni sharhi ya sahihi ya Bukhari cha bwana mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh huyo. Anasema mwamba qala Shafi'i, anasema al-Imamu Shafi'i, albid'atu bid'atani, bid'a ni ngapi?
Ni mbili.
Ni mbili tu. Mahmudatun wa madhmuma, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya.
Mbaya.
Fama wafaqa sunna, ile ambayo inayowafikiana na sunna, fahuwa mahmudun, basi hiyo ni safi kabisa, wala haina shida.
Sawa.
Shekhe, hivi kusoma ma tayassara min alquran ni halali ni haramu?
Halali.
Katika kikao cha maulidi tunasoma ma tayassara min alquran. Lakini je, kupeana mauidha ni halali ni haramu?
Halali.
Katika kikao cha maulidi tunapeana mauidha. Je, kumsalia Bwana Mtume Muhammad ni halali ni haramu?
Sallallahu alayhi wasallam. Safi.
Katika kikao cha maulidi tunamsalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kupeana chakula watu wale ni halali ni haramu?
Ni halali.
Katika kikao cha maulidi tunapeana chakula watu wale. Unasemaje? Hii ndio jambo ambalo mtu akifanya usimpe salamu, usikae naye, mweke mbali kabisa. Si mpango mkakati wa kihuni huu.
Mpango mkakati huo.
Sasa sikiliza, ndio al-Imamu Shafi'i anasema fama wafaqa sunna, ile ambayo imewafikiana na sunna, fahuwa mahmudun, basi hiyo ni safi. Wama khalafaha, na ile ambayo imekhalifu sunna, fahuwa madhmumun, basi hiyo haifai, haifai kabisa katika hali za namna hiyo. Akhrajahu Abu Naimi bimaanahu min tariqi Ibrahim ibn Junaidi an Shafi'i, imetoka kwa al-Imamu Ash-Shafi'i. Haya mambo yapo katika hali za namna hiyo. Waqasama ba'dhu ulamai, Ibn Hajar al-Asqalani anasema na wakagawanya baadhi ya wanavyoni albid'ata, Wakagawanya bid'a ila al-ahkami al-khamsa, vile vile kama anavyosema mwamba kule katika zile hukumu ngapi?
Naam. Tano.
Basi wa huwa wadihun, na anasema na ziko wazi kabisa, haya mambo yako wazi kabisa.
Wazi.
Huyu ni mwamba Ibn Hajar al-Asqalani, juzuu ya 13 Fathul Bari. Namaliza hapa sasa katika madhhabi al-Imamu al-Hanbali, madhahibi ya al-Hanabila. Qala Sheikh Shamsuddin Muhammad ibn Abi al-Fath al-Baali al-Hanbali. Mwamba huyu anasema katika kitabu Al-Matla, nenda katika kitabu chake Al-Matla katika ukurasa namba 334, lakini hasa ukienda min kitabi Talaq, katika kitabu cha Talaq anasema walbid'atu bid'atan, na anasema vile vile bid'a ni ngapi?
Ni mbili.
Mimma umila ala ghairi mithalin sabiqi, ni kile ambacho kinachofanywa hakina mfano wote katika mifano iliyotangulia. Walbid'atu bid'atani, na bid'a ni mbili tu. Bid'atu huda, kuna bid'a ya muongozo kabisa, ukiifata umeongoka. Wa bid'atu dalala, na kuna bid'a ya upotevu. Kisha akasema walbid'atu munqasamat binqisami ahkami taklifi alkhamsa, na akasema vile vile na bid'a zimegawanyika katika zile hukumu tano za migawanyo ya ahkamu taklifia.
Ahkamu.
Naona majambo haya ni madhahibi yote manne: madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, madhhab ya Imam Maliki, madhhab ya al-Imam Shafi'i, madhhab ya al-Imam al-Hanbal.
Manne. Shafi. Hamba.
Wote hawa wanasema bid'a zimegawanyika. Leo linakuja salafi uchwara aka Wahabi, linatumia neno hili lililopandikizwa na Mayahudi katika afaili Yahudi, joka la Kiyahudi, na wakapotosha ule ufahamu wa maneno haya. Leo anawapa watu bid'a, watu ambao hata wasio stahiki kabisa katika hali za namna hii.
Wastahili.
Mwamba akaona hichi kinachofanyika ni ulaghai, ni kuwatapeli watu imani zao, lakini ni uongo, ni uzushi, lakini kadhalika vile vile ni kuwapa watu majina mabaya wasiokuwa nayo. Akaona hii ni dhulma, tunadhulumu watu. Sheikh Yusuf Abdi akaamua kuona kwa mazingira haya lazima niwe mkweli. Wanamtukana kweli kweli hawa.
Natukana, hawana mchezo.
Na cha ajabu zaidi hawa masalafi uchwara aka mawahabi wana tekniki ambazo wanazotumia eti kuwadhoofu watu wanaodhihirisha uozo wao na wanaotoa siri zao na kueleza ukweli wa genge lao.
Mawahabi.
Wana kauli za kuwadhoofisha watu. Kwanza, wewe huna elimu, ndio alivyo. Ukiona anakuambia wewe huna elimu, yani ni lugha za kutaka kumdhoofu mtu, hueleweki, ni lugha za kutaka kumdhoofu. Sasa sisi tulishawajua zamani mno.
Zamani.
Kwa hiyo hata utetereki na hizo lugha za namna, hajui kusoma ile, ni lugha tulishazijua toka muda mrefu mno. Lugha hizo, yani kwa lugha hizo kusema eti ndio unaweza ukafanya sisi tukarudi nyuma, sahau, sahau kabisa.
Rudi nyuma.
Na lugha za kuwapumbaza watu akili katika genge lao kwamba wao wanajua sana, alafu wale wengine hawana wanachojua.
Hawana tujua.
Yaani hizi ni lugha ambazo watu walishashtukia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila siku tunazidi kuwaamsha watu, wanazidi kuamka na kuliona genge hili namna ilivyokuwa genge ovu, genge la hatari kabisa, genge linalosema kukaa na shoga na mabasha ndo sawa, lakini kukaa na wacha Mungu hutakiwi kabisa, kaa mbali na wacha Mungu. Kweli genge hilo ni sawa sawa kweli? Tafakari mara mbili mbili, ewe ndugu yangu, kuna hatari katika genge hilo. Ili genge lipo kwa ajili ya kumnusuru shetani na lipo kwa ajili ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Afa'il Yahud, joka la Kiyahudi, Abrahamu Shabir na timu yake walichomeka watu wakawapa hivi vipengele hivi.
Semina.
Ndio anavyotembea kwa ajili ya kuwatoa watu katika dini tukufu ya Kiislamu. Linakuja jitu hapa linakuambia, najua anawapiga vita Ahlu Sunna. Ahlu Sunna yenyewe kina nani? Ah, watu wapongwe ndio Ahlu Sunna. Ah, ni wahuni. Alafu kuna kitu kimoja shekhe, nataka nitoe kama tanbihi nimalize. Yaani hawa wamefanikiwa kuwafanya hivi wafuasi wao, ukiwakataa wao wanakutoa moja kwa moja kujifanya kama wao ndo wamekuwa masahaba wenyewe, na wao ndo wamekuwa matabii, na wao ndo wamekuwa matabii tabiina, bali wao ni mitume wenyewe kabisa.
Ukimwambia wewe hicho unachokifanya sio, linakuja jitu anakuambia unapiga vita wewe salafu. Sasa wewe ni salafi toka lini? Wewe unaweza kuwa salafi hapo? Masalafi walishatangulia, wewe bado upo. Wewe ni salafi gani sasa? Ukimuuliza salafi maana anakuambia ni mwema aliyotangulia. Wewe sasa mbona hujatangulia?
Kuna barabara wanaendelea kuchukua mishahara Pongwe.
Anaendelea kuchukua mishahara Pongwe, alafu anasema kwamba yeye ni salafi.
Kuchukua mishahara Pongwe.
Ukimuuliza salafi maana yake mwema aliyotangulia. Sasa kama ni mwema aliyotangulia, wewe mbona upo bado unaendelea kuchukua mishahara ya Vatikani? Hebu amkeni jamani. Ukiwa akiambiwa salafi uchwara, jua anayeambiwa ni salafi uchwara. Asa kukudanganya wewe na kujifanya tena kuzuga zuga hivi, alafu anakuweka kwa salafu salih, wala yeye hayumo katika salafu salih. Wako hivyo Sheikh. Wana tabia hiyo kujifanya kwamba ukimwambia yeye umemwambia salafu salih.
Salafu Saleh.
Tunakwambia wewe salafi uchwara. Hiyo lieleweke vizuri kabisa.
Jamani, swali lieleweke vizuri. Anayeambiwa hapa ni Salafi Uchwara ambaye wao wanatoka wanapata mshahara kutoka Vatikani na wanauchukulia Pongwe na magenge mengine yanayosambazwa. Kwa kitu ambacho nataka kukwambia kwamba tumia kipindi hichi kama sehemu ya kuzindua tu hapo ulipo, ujaribu sasa kuacha akili yako huru ili uweze kufikiri vizuri na uweze kufuatilia vizuri masala haya, unaweza ukabaini kitu kilichokuwa bora kabisa. Naamini kabisa kwa wale ambao wenye kutaka kujifunza na wenye kutaka kujua ukweli wa mambo namna ulivyo, basi utapata wasaa wa kutuliza akili yako, utaanza kufanya mubalagha, na kisha baada ya hapo utabaini kinachotakiwa nini ndio nini, kika katika mahala gani, na ili wewe uweze kuwa salama inatakiwa katika genge gani. Na kwa namna ulivyo genge lako hilo, ukiona genge lako linakuambia kwamba ni bora ukae na muhuni, ukae na shoga, ukae na basha, ukae na mwizi, ukae na tapeli, ukae, yani kila namna maovu ambayo mtu yuko nayo ndio ukae nao. Lakini unayemuona kwamba huu ni mcha Mungu, basi uweze kuepukana naye, utengane naye. Amini kabisa kwamba ulipo ni mahala si sahihi kabisa kabisa, sababu kanuni wema huambatana na wema wenzao, lakini pia ukiona waovu huambatana pia na waovu wenzao.
Sahihi.
Huenda wanaokuambia bora ushikamane na hawa, wao huenda ni miongoni mwa waovu wanaofanana na hao wanaokuambia ufanane nao. Kwa hivyo epukana na hili sala. Ukiona mtu anakuambia shikamana na wema, amini kabisa kwamba huyu pia katika miongoni mwa watu wema, kwa sababu anasubiana nao wale watu wema. Kwa hivyo ni swala ni moja tu, ni kwamba ukitaka kumjua rafiki yako, ukitaka kumjua huyu unayezungumza naye, mwangalie rafiki yake ni nani. Ukimkuta ni muovu,
Tulisoma darsa pale Ghazali nasema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi. Ukitaka kujua tabia za mtu usimuulize yeye mwenyewe, we tazama tu marafiki zake, ndio atakupa picha ya kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Sasa Barbahari anasema watu wakae na watu wa ovyo namna hii, yani akae nao watu wa ovyo namna hii, alafu anakwambia wacha Mungu usikae nao. Unabaini kabisa wewe mwenyewe ushapata picha kwamba ili genge la usalafi uchwara aka Wahabi ni watu wa namna gani. Kule wanakohamasishiwa ndipo walipo.
Walipo.
Hatari hiyo.
Ulipohamasishiwa ndipo ulipo. Nami nitakuwa sina la ziada sana zaidi ya kukwambia zinduka, amka, ili uache akili yako huru ili kuweza kubaini yaliyokuwa ya kweli na yaliyokuwa ya haki, na naamini kabisa bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Bila kusahau ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni tunapatikana. Hivyo unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba zilizoziona hapo, ukampigia simu kwa WhatsApp, lakini pia kawaida akakusikiliza kushauri kwa mwongozo namna gani za kukusaidia katika janga ambalo mtihani ambao unaopitia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba tunashughulika masuala mengi kwa maradhi ya aina mbalimbali, maradhi mtu aliyozongwa na machawi au mashaitani yamekuzonga sana, lakini pia una maradhi ya tezi dume, lakini una sukari, una maradhi ambayo ya uzazi, nguvu za kiume nyumbani pale zimeshuka sana, basi fursa hiyo kutibiwa ipo kikamilifu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo ili kupata huduma iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika Nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.